بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442، katika darsa silsila durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, na kama tulivyotaja na tuendelea kutaja katika vikao vyetu kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam kuna mambo mingi sana yanayozungumzwa au matukio mingi sana ambayo yamempata. Na jana tulizungumzia tukio la yule mfalme aliyemtaka mke wake na namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuokoa kutokamana na mtihani kama huu. Na tulitaja kuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam baada ya kuonjwa na mtihani wa yule mfalme dhalim, yule mfalme kwa kuwa hakuweza kumkaribia mke wake akampa na zawadi mkewe ya kijakazi. Na mke wa Ibrahim Sara, ambaye ni mamake Ishaq na mjukuu wake ni Yaqub, na ndiyo kutoka katika kizazi hicho wakaja Banu Israili. Aslan kanat Saratu aqiran, huyo Sara alikuwa ni tasa, hazai. Falamma ahdaha almaliku Hajar ahdatha li Ibrahim. Yule mfalme ambaye kisa chake tumetaja jana alipompa zawadi Sara akampa kijakazi Hajara. Sara akampatia ile zawadi aliyopewa na mfalme mume wake Ibrahim. Na sote tufahamu kuwa hata katika Uislamu ameruhusiwa mwanamume wa Kiislamu kijakazi wake kuwa ni kama mke wake, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Kwa hiyo aweza kumkaribia hata bila ya kumuoa kwa sababu ni kijakazi wake. Faqarrabaha Ibrahim salawatullahi wasalamu alayhi faanjabat lahu Ismail. Ibrahim alayhi salatu wassalam alipomchukua Hajara ambaye ndiye mama yake Ismail, akazaa naye Ismail, akuchelewa akazaa naye Ismail. Wakati Sara ameishi miaka yote naye mpaka amekuwa mtu mzima hakuwahi kupata mtoto. Kwa katika ukubwani akiwa mtu mzima Ibrahim mzee ndio alizaliwa Ismail, kisha tuona huko mbele atazaliwa na Ishaq. Na katika dua ambayo Ibrahim alimuomba nayo Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake aliweka shukrani hii na kusema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi lasami'u du'a. Wakataja kweli katika utu uzima Allah akamruzuku Ismail na Ishaq. Fawaqa'at al-ghayratu fi qalbi Sara, na kama ilivyo desturi ya wanawake, Sara akafanya wivu sana dhidi ya Hajara ambaye Allah amemjaalia mtoto.
Yeye hakujaliwa kupata mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati huo huo alikuwa amemwamrisha Ibrahim alayhi salatu wassalam kutoka pale alipo ampeleke Hajar na mtoto wake Ismail Makka, awache kule aende zake. Na huu pia ni mtihani mwingine Allah subhanahu wa ta'ala amempa Ibrahim, aende ampeleke mkewe na mtoto wake katika ardhi ambayo hakuna hata mtu mmoja yuishi, hakuna hata binadamu mmoja, na hakuna miti wala hakuna chochote, wala maji pia hakuna, hakuna kisima, hakuna chochote. Awape maji katika chombo na tende, kisha ondoke ende zake, awache hapo. خرج إبراهيم عليه الصلاة والسلام بهاجر وابنها إسماعيل مهاجرا أيضا. Kwa wakatoka kufanya hijra pia wakaelekea Makka. Na hii yakaribisha kauli ya kuwa mwanzo Ibrahim hijra yake ilielekea Sham, kisha ndo akaenda Makka. Kwa akaenda na mkewe au na kijakazi wake Hajara na Ismail mtoto wake mpaka mji wa Makka. ترك إبراهيم صلوات الله وسلامه عليه أمته هاجر وولده إسماعيل في مكة. Kisha akamwacha kijakazi wake Hajara na kijana wake Ismail ndani ya Makka, kaondoka. Na hiki kisa kimethubutu, Mtume sallam amekieleza kama katika Sahih al-Bukhari عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أول من اتخذ النساء المنطق من قبل أم إسماعيل. Mwanamke wa kwanza kujifunga kitambara kiunoni ni mamake Ismail. Kitambara kisha chini ulewalewa kikavuruta huko, funga kitambara kwenye kiuno cha vuta chini, ikawa akitembea kile kitambara cha buruta nyuma. Kwa nini? Ittakhadhat mintaqan litu'fiya atharaha an Sara, atengeza kile kitambara ili akitembea Sara asione nyayo zake, lishiddati ghairati Sara minha, kwa sababu ya wivu mkubwa aliyokuwa nao Sara dhidi yake, ikawa ni kama mfano wa wake wenza. Kwa hivyo asijue amekwenda wapi wala amerudi wapi. Thumma jaa biha Ibrahimu wa bibniha Ismail وهي ترضعه حتى وضعها عند البيت أي الحرام. Kisha Ibrahim akafanya hijra, akamchukua Hajara na mtoto wake Ismail akawapeleka Makka, pale ambapo leo kuna Al-Kaaba, akawapeleka pale. Wakati huo Al-Kaaba ilikuwa haiko na hakuna mtu pale. Katika sehemu kulikuwa na mti fauqa Zamzam fi a'la al-masjid, na ule mti ndio ulikuwa katika ile sehemu ambayo chini yake baadaye kutatoka kisima cha Zamzam. Walam takun Zamzam mawjuda fi dhalika al-makan. Ibn Abbas asema na Zamzam ilikuwa haipo kabla ya pale, kwa mwanzo ni mti tu, hakuna maji ya Zamzam. Walaysa bimakkah yawmaidhin ahadun, na ndani ya mji wa Makka wakati ule ilikuwa hakuna hata mtu mmoja. Walaysa biha ma, na maji pia hakuna. Fawada'ahuma hunalika ووضع عندهما جرابا فيه تمر وسقاء فيه ماء فقط ثم قفى منطلقا. Kisha akawekea tende pale, akawapa na maji kiasi, hata wiki haitoshi. Kisha akageuka akatembea Ismail asiwaangalie. Ni mtihani mzito Sio kuwa Ibrahim hauoni ule mtihani mzito, na ndio maana akawa hawaangalii asije akawaonea huruma akafeli katika ule mtihani. Yeye ameamrishwa aweke pale ende zake, akawa yuondoka. Nyuma amemwacha mwanamke kijakazi wake Hajara, amemwacha Ismail yuenda zake. Tarakahuma wansarafa fatabi'athu ummu Ismail, mamake Ismail akamfuata. Faqalat ya Ibrahim aina tadhhabu watatrukna bihadha alwadi alladhi laysa fihi insun wala shay, wenda wapi watuache katika ardhi ambayo hakuna mtu, hakuna chochote hapo? Yani waenda watuache hapa, tuachia nani hapa? Akawa yuwakariri haya maneno na Ismail na Ibrahim hamjibu kitu. Wa huwa muntaliqun anha waja'ala la yaltafitu ilayha, akawa hamwangalii, waenda tu. Indaha adrakat shay'an muayyan, kama akahisi yule mama kuwa Ibrahim hafanyi ili jambo kwa akili yake. Faqalat lahu Allahu amaraka bihadha, ni Allah ndiye alikuamrisha hili? Qala na'am. Ibrahim akamwambia ndiyo, kuwa Allah amemwamrisha amwache kijakazi wake na mtoto wake pale, mtoto wake wa kwanza. Hajapata mtoto isipokuwa Ismail peke yake, ndiye mtoto wake wa kwanza, tena amempata baada ya kuwa shakuwa mtu mzima, kisha ambiwa wacha pale, nenda pamoja na mama yake katika sehemu ya jangwa, hakuna maji isipokuwa yale aliyowapa katika mkono wao, hakuna chakula isipokuwa tende alizowapa. Wallahi ma sara khalilan lirrahman illa bimithli hadha, hakuwa ni kipenzi cha Allah isipokuwa kwa mfano wa kufaulu katika mitihani mizito kama hii. Alipomwambia yule mama kuwa naam, ni Allah ameniamrisha, qalat Allahu amaraka bihadha? Qala na'am, Allahu amarani bihadha, Allah ndiye ameniamrisha nifanye hivi. Qalat idhan lan yudhayyana, wewe nenda, haiwezekani Allah amekuamrisha kisha akatuacha hivi hivi tukapotea. Wallahi Allah hawezi kutuacha hivi hivi, nenda. Fa subhanallah, Allahu akbar. Yani angalia huyo mama alivyo na yaqini na alivyo na imani ya kikweli, jambo la ajabu sana. Alivyoambiwa tu ni Allah ameamrisha ili jambo, khalas, Allah ameamrisha. Wako katika wanawake leo aweza kuambiwa qala Allah ta'ala na bado akaleta ushindani bwana. Ukimwambia rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa, akwambia amruhum shura bainahum, sio fahamu, akaweka mambo mahali si pake. Mama, Mtume sallama akwambia hivi na mimi nasema hivi. Sasa ikiwa amri ambayo iko wazi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallam ziko wazi kabisa, na wengi hukhalifu wakafeli katika amri hizo. Huu ni mfano mzuri sana wa mwanamke ambaye amemwamini kikweli Allah subhanahu wa ta'ala na ana yaqini katika nafsi yake na ana tawakkul ala Allah la takadu tajidhu 'inda ar-rijal. Wallahi tawakkul alikuwa nao huyu mama huwezi kuipata kwa wengi katika wanaume. Na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala yuko na yeye kweli atampoteza, ni kweli. Waman yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh alaysa Allahu bikafin 'abda. Yule mwanamke akamwacha mumewe Ibrahim akaondoka. Wako mama na mtoto mchanga amnyonyesha. Chakula alichopewa ni tende peke yake alizowapa yule baba Ibrahim alayhisalam, na maji kiasi ambao wana uhakika haitapita muda mrefu yale maji yataisha na zile tende zitaisha, lakini anayaqini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutuacha maadamu amemwamrisha mume wake Ibrahim awache pale. Fantalaqa Ibrahim hatta idha kana 'inda athaniya, Ibrahim akaondoka akafika mahali kwenye njia katika jabali.
Haithu la yarawnahu, ajua hapa hawanioni tena kule. Istaqbala biwajhihi albayt, akaelekea upande wa kule ambao al-Kaaba itajengwa. Kisha akanyanyua mikono yake akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi. Ile dua maarufu yote akaomba. Kwa ule mji ukaombewa dua na Ibrahim alayhi salam, kisha akaondoka. Ukitaka kujua umuhimu wa ibada ya swala, yataka ufahamu kuwa huu mtihani aliopewa Ibrahim ni kwa ajili ya swala. Inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in. Wadin ghairi dhi zar'in ni Makka. Hata ukienda kulima namna gani pale hakulimiki. Si ardhi ambayo waweza kupanda mimea ati ukalima, ardhi kavu imekauka, mawe na nini, jangwa li. Inda baitika almuharram, alikuwa yuwajua pale kutakuja kujengwa nyumba. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim. Lakini hapa akasema rabbana liyuqimu as-salah, malengo ni kwa ajili ya ibada ya swala, ambayo leo utaona baadhi ya watu wamelichukulia jambo la ibada ya swala kama ni jambo sahali. Ataswali mtu ikiwa mwezi wa Ramadhani, ikiondoka mwezi wa Ramadhani haswali tena, hajui yale madhambi anayoyabeba, hajui kule kuacha kwake swala kwa mtoa kutoka katika dini ya Uislamu, waliyadhu billah. Almuhim, ja'alat ummu Ismail turdi'uhu wa tashrabu min dhalika alma', akawa mama yake Ismail amnyonyesha mtoto wake Ismail huku yuanwa katika yale maji aliyoachiwa na Ibrahim. Hatta idha nafada alma atashat wa atasha ibnuha, mpaka yale maji yakaisha. Na mafahamu kuwa mwanamke akinyonyesha hahitaji maji zaidi na chakula, sababu nguvu zapungua katika mwili wake. Maji yameisha, ana kiu, na mtoto pia ana kiu, hawezi kumnyonyesha kwa sababu hakuna maji ya kunywa, angalau akawa na maziwa na chakula cha kisawasawa kula, akawa na maziwa. Waja'alat tanzuru ilayhi yatalawa min al'atash, ikawa yumwangalia mtoto wake, yualie yule mtoto kwa uchungu wa kiu, ana kiu kweli kweli. Fantalaqat karahiyata an tanzura ilayhi bihadha alwadha, yule mama akaondoka kana kwamba ngondo kutafuta maji, apate wapi maji, lakini hataki kumuona mtoto wake akiwa yualia katika hali kama ile, itazidi kumtia dhiki. Fawajat as-safa aqrab jabal min al-ardi yaliha, akapata mlima wa Safa, ndio mlima ulio karibu zaidi na yeye. Faqamat alayhi, akapanda katika mlima kama yuchungulia kuna watu labda waje wako njiani wapita, ama labda ataona kitu kitakachowafaa, maji ama nini. Akapanda mpaka Safa. Thumma istaqbalat alwadi tanzur hal tara ahadan, ikawa yuangalia lile bonde la Makka labda ataona mtu. Falam tara ahadan. Fahabatat min as-Safa, akashuka kutoka Safa. Hatta idha balaghat alwadi rafa'at tarafa dhira'iha thumma sa'at sa'ya al-insan al-majhud hatta jawazat alwadi. Kisha katika kushuka pale akafika pale katikati, ambao leo ndio ile kuna zile taa za rangi ya kijani zile, wale ambao washawahi kwenda kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, kuna ile sehemu ambao watu wakimbia zaidi. Akifika pale akaanza kukimbia pale chini, kanyanyua nguo yake akaanza kukimbia pale. Na wakati ule ilikuwa ni kama bonde baina Safa wal Marwa, katikati kulikuwa na kama bonde. Fakanat tajri fihi hatta tas'ad alwadi, ikawa yukimbia pale mpaka apande katika lile bonde. Thumma atat almarwa, akaja upande wa pili Jabal Marwa, sehemu pia imenyanyuka, akapanda pale. Faqamat alayha fanadharat hal tara ahadan, atizama je ataona mtu pale ama hamuoni. Falam tara ahadan fafa'alat dhalika 7 marat, akawa yuenda namna hii mara 7. Tarji'u baina safa wal marwa Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadhaka sa'yu an-nas bainahuma, ndio ile sa'i baina Safa wal Marwa ambayo leo watu waenda. Kukumbuka huyu mama alivyofanya. Watu huenda katika hii ibada ya Safa wal Marwa, mtu yuona akimbia tu hivi, akirudi hivi, yuenda hivi, akirudi hivi, lakini wallahi kuna maana ya kiimani makubwa sana ndani yake. Yani wakati wewe wafanya vile, ujue kuna watu walijitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtihani Allah aliyowapa, wakaja pale kwa namna walivyomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ile tabu aliyoipata yule mama kukimbia huku kwenda na kule kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi leo tuweza kuamrishwa ibada sahali kabisa, na mtu akashindwa kuifanya ibada kama ile wakati yuko katika hali ya raha, hata ana dhiki yoyote. Na mtu pengine aende akaifanya hii ibada hakumbuki kuwa hapa palipitia nini, ili kuwaje mpaka hii ibada ambayo sisi leo tuifanya yatukumbusha kitu gani. Na kila sehemu katika hii sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika nusuk za haji, matendo ya haji, utapata ndani yake kuna mafunzo makubwa sana ndani yake. Kwa hii sehemu ya Safa wal Marwa, watu wanapofanya sa'i, ndio huyu mama alikwenda Safa, akaenda Marwa, achungulia angalau usije nikapata mtu labda akatusaidia. Qala falamma ashrafat ala al-Marwa sami'a sautan, mara ya saba ya mwisho akipanda Marwa akasikia sauti. Faqalat sihin, yani kama kujinyamazisha, hebu nyamaza kidogo, kuna sauti fulani akawa yosikia. Kwa hiyo akajinyamazisha nafsi yake. Thumma qalat qad asma'ta in kana 'indaki ghawath fa idha hiya bil malak 'inda mawdi'i Zamzam. Kiangalia hivi malaika ameshuka katika sehemu ya maji ya Zamzam ya leo, inda sabii saghir, pale alipokuwa Ismail amelala. Fabahatha biaqibihi au qala bijanahihi, akachimba pale chini, ima kwa kisigino chake au kwa ubao wake, akachimba maji yakatoka, hatta dhahara alma, yakadhihiri maji ya Zamzam. Na haya maji ni muujiza min Allah subhanahu wa ta'ala. Kutoka wakati ule achimbe yule malaika mpaka leo, watu wano katika yale maji ya Zamzam, hutasikia siku moja yale maji hakuna tena. Na namna yanavyoenea katika ulimwengu mzima, ni wangapi katika watu wanaondoka pale na yale maji, huyu abeba maji, yule abeba maji, pale yanuiwana ni mpaka leo yaendelea kutoka. Kama kuna kitu cha ajabu mtu akitizame mfano wake ni kama mfano wa maji ya Zamzam. Faja'alat tahuduhu ay tamna'u al-ma min an yantashira, yule mama alipoona yale maji akawa yuwazuia yale maji yasimwagike yakaenea, yani yabakie pale pale. Ni kama alikuwa yuona yale maji yanayotoka ni yale tu kidogo, kwa hivyo yakienea yatapotea yale maji. Kwa hiyo akatengeza kama kidimbwi. Wataqulu biyadiha hakadha, katika hadithi tazummuhu, yani wazuia yale maji vyaon. Lidhalika sumia Zamzam, yakaitwa maji ya Zamzam. Haya maji yana baraka kama alivyotaja Mtume sallama, Zamzam lima shuriba lahu, kwa nia utakayokunia maji ya Zamzam Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Ikawa iwatie yale maji katika chombo chake, na maji yachemka yatoka kwa wingi sana pale maji. Mtume sallam asema yarhamullahu umma Ismail law tarakat Zamzam, Allah amrehemu mama yake Ismail, angewacha ile Zamzam yale maji yangezidi kumwagika mengi, yangekuwa mengi zaidi kuliko vile yalivyo. Almuhim, fasharibat wa arda'at waladaha, na Allah akajalia maji ya Zamzam ikawa ni kama chakula, taamu tu'min, bimaana ukinywa maji ya Zamzam watosheleka wewe kutokamana na kula, na hakuna maji yoyote mengine. Si nini haya yenu Serengeti, si vitu gani haya yote ya kunwa wewe mpaka uchoke, utaumwa na tumbo, ati huli chakula wana maji tu.
Utatapika, utapatikana matatizo, hali yako itakuwa utaona dhiki. Lakini maji ya Zamzam ukinwa washiba kama umekula chakula peke yake, maji ya Zamzam. Kwa hivyo hali ikawa ni kama hivi. Qala Ibn Abbas wa kana albaytu murtafi'an min al-ard, sehemu ya al-Kaaba ilikuwa imenyanyuka kidogo kwenye ardhi. Ta'tihi as-suyul fata'khudhu an yaminihi wa shimalihi, huja maji suyul kutoka kwenye majabali ikawa yapiga upande wa kulia kushoto. Fakanat kadhalika hatta marrat bihim rifqa min Jurhum. Ummu Ismail akakaa pale na maji yako pale mpaka wakapita kabila la Jurhum wa kutoka Yaman, Waarabu wa kutoka Yaman. Fanazalu fi asfali Makkah, wakashuka katika sehemu ya chini ya Makkah. Farau ta'iran 'aifan faqalu inna hadha at-ta'ir la yaduru ala ma, wakaona ndege yozunguka kule juu, wakaambizana haiwezekani hawa ndege hawafanyi hivi isipokuwa kule chini kuna nini? Kuna maji, ni kama wajakunwa yale maji. Na watu wa zamani walikuwa waelewa hii, kwa sababu wao walikuwa wakisafiri katika majangwa, lazima wawe na ilmu kama hizi ili ikitokea kuwa kuna maji mahali wapate. Wakasema waahidna bihadha alwadi wama fihi ma, sisi tushazoea hii njia tupita, hakuna maji hapa, na hapa tuona huyu ndege yozunguka au hawa ndege wazunguka ni kama kuna maji. Wakamtuma mmoja wao aende akaangalie. Fa idha hum bilma, kifika wale waliotumwa pale wakaona maji. Faraja'u wa akhbaruhum bi anna fi hadha almakani ma, wakarudi kuambia wenzao kuwa hapa kuna maji. Faaqbalu ila alma, wote wakaenda wakaelekea kwenye sehemu ile maji ya Zamzam. Qala Ibn Abbas wa ummu Ismail inda alma, mamake Ismail akawa ndio ameketi pale, kana maji yake, manake yeye ndio alikuwa pale yale maji yakitoka. Istadhanuha wale mabwana, faqalu atadhanina lana an najlisa indaki, kabila la Jurhum kutoka Yaman wakamuomba ruhusa mamake Ismail, watupa ruhusa tukae na wewe hii sehemu ambayo kuna maji. Bimaana wakawa wataka kuishi kabisa, patikana maji pale, sahadi itakuwa maisha, maji yako kila kitu. Wa hadhihi min akhlaqi al-arab, na hii tangu wakati ule ilikuwa ni katika akhlaq waliokuwa nayo Waarabu, walikuwa na ukarimu na wakiheshimu wanawake. Na mpaka leo ukienda katika nchi za Kiarabu zilizobakia hivi hivi katika asli, utawakuta wana heshima kubwa sana ya wanawake, kama Yaman. Yaman huwezi kuingia katika matatu amekaa mwanamke kisha mwanamume ambaye ni ajnabi akaenda akakaa naye. Sijui labda wabadilike, lakini nakumbuka tukienda, ikiwa mwanamke ameingia kwenye gari, inshallah ile gari itakwenda siti tatu tupu, lakini hakuna mtu ataingia pale akae, labda aje mwanamke mwenzake, kwa heshima wanaowapa wanawake. Na hata katika hizi roadblock wakizuia gari ikiwa ndani kuna aila, pengine sasa ndio wakatumia hii nafasi kupitisha silaha, si kupitisha madawa kulevya na nini. Wengine hata si wanawake huvaa buibui akajifanya mwanamke pale ndani, basi wale ukiona kuna aila kwa mpita pita hawaangalii ndani. Heshima waliokuwa nayo mpaka leo kwa wanawake. Kwa hao wakaja pale wakamuomba idhini, walikuwa waweza kuja wakafanya watakacho, ni mwanamke na mtoto wake mdogo mchanga mnyonyeshe, atafanya nini? Na wao wako kundi zima, wako safarini wamekuja. Lakini angalia heshima waliokuwa nayo, wakamuomba na ruhusa, tuweza kuja kukaa hapa. Istadhanuha wa hiya imra'atun dha'ifa ma'aha waladun radhi', wamuomba ruhusa, ni mwanamke dhaifu na ana mtoto tena wa kunyonya. Wa hum jama'atun kathira wa ma'a hadha yasta'dhinunaha. Qalat na'am, huyu mama akamwambia sawa, nawapa ruhusa, njooni muishi hapa. Walakin la haqqa lakum fil ma, lakini mjue hamna haki juu ya maji mpaka mimi nitakapotoa ruhusa. Maana ya maji yangu nitawapa kulingana mimi ninavyotaka.
Wakakubali, qalu na'am. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema qala an-nabi sallam fa alfa dhalika Umm Ismail wa hiya tuhibbu al-uns, yani jaaha alladhi yu'nisuha, akapata watu wa kumliwaza angalau hayuko peke yake. Na hii ni katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale kabila la Jurhum waliposhukia pale, arsalu ila ahlihim fanazalu ma'ahum, wakatumana jamaa zao watoke Yaman, yani wake zao na watoto wao, wakabeba familia zao wakaja wakashukia wakaishi wapi? Makka. Ndio watu wa kwanza ambao waliwahi kuishi Makka. Kwa hiyo Ismail akaanza kukulia baina ya Waarabu, lakini asli yake si Mwarabu. Akakulia baina ya Waarabu, akajifunza lugha ya Kiarabu. Fa subhanallah, Allah ana hikma kubwa sana kwa ili tukio kuanzia mwanzo kutokea pale. Na hapa yaja mpaka aje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ile. Kwa hiyo akataallama al-arabiyya minhum, akajifunza lugha ya Kiarabu kutoka kwao. وهذا يعني أن إسماعيل لم يكن يتكلم العربية قبل ذلك. Na hii yamaanisha kwa Ismail kabla ya hapo alikuwa hawazungumzi Kiarabu. Na tulitaja kuwa Waarabu wamegawanyika vigawanyo naam, kama aqsam qismain. Ya kwanza al-Arab al-Ariba. Sasa wal-Arab al-Ariba pia wamegawanyika mara mbili. Al-Arab al-Ariba ambao ndio aslu al-Arab wamegawanyika vigawanyo viwili. Kuna al-Arab al-Ariba al-Baida, hawa ni kama Thamud na Ad, wale ambao walikwenda hakuna tena kizazi chao. Na kuna al-Arab al-Ariba al-Baqiya ambao walibakia, ndio hawa Jurhum ambao alileleka Ismail baina yao, kisha akaoa kwao. Ismail akaoa mwanamke wa Kiarabu. Alipooa mwanamke wa Kiarabu, hapa ndiyo kukazaliwa al-Arabu al-Musta'raba, yani Waarabu wamekuwa Waarabu kwa sababu ya kuoa kwa Waarabu. Na hapa ndio katoka Adnan katika nasli ya Ismail alayhi salatu wassalam, ndio wakaja Makuraish, ndio mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivi ndivyo ilivyokuwa baina ya Ibrahim alayhi salatu wassalam na kuja katika mji wa Makka. Baada ya kipindi Ibrahim alayhi salatu wassalam atarudi kuja kuangalia familia yake, na huko kurudi kuna mtihani wafuata. Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtihani mingi sana Ibrahim, na akafaulu yote, na ndio maana akawa na daraja kubwa sana mbele ya Allah. Wa Ibrahim alladhi waffa. Mtihani unaofuata ni kuamrishwa kumchinja sasa mtoto wake ambaye amempata ukubwani, Ismail alayhi salam. Na hilo insha Allah taala tutakuja kulizungumzia katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.